Moja kwa moja ninawashukuru, nasema ni asante. Nikiwa ndani ya Amani TV, mula chake ana aibu. Cha kwanza kwanza tu kabisa nashukuru our spiritual father Prophet MK Lazarus kwa ile kazi ambayo alifanya jana on Sunday kwa kutangaza ya kwamba tukasimame na watoto ambao ni mayatima, wamama wasiojiweza, vipofu pamoja na viwete na wa baba wakongwe. Na kwanza hiyo kazi ilikuwa inafanyika hapo Synagogue Kenya, hapo Mlolongo, sehemu inaitwa Kathangaika, Synagogue Kenya. Na nashukuru sana kwa wale ambao walisimama na yeye kwa ajili ya kusaidia watoto mayatima, na ushukuru kwa chochote ambacho ulitoa. Hakika mimi nakwambia kile chochote ambacho ulitoa hii mwaka 2026 is a great year for us, is a great year, is a grace great year, grace grace year for us. Kile chochote, iwe majani, iwe ni nini, na ulisimama na kazi ya Bwana. Umesikia mtumishi wa Mungu ametangaza kwamba tunataka tusimame na watoto mayatima. Unanisikia mzuri? Tusimame na watoto mayatima, wa mama wakongwe, vipofu pamoja na viwete. Asante sana our father, our spiritual father Prophet MK Lazarus. Ni kazi mzuri, na si wachungaji wengi wanamwanga kusimama na watu kama hao. Si wachungaji wote, ni wachache sana, na tunakushukuru kwa ajili ya kuanzisha hiyo mtindo ya kusaidia watu wasiojiweza. Ni ngumu sana wachungaji wengine kuacha kazi zao za mahitaji yao kanisani na kusimama na vitu kama hizo. Tunakushukuru Pastor wa Synagogue hapo Mlolongo, sehemu inaitwa Kathangaika, kwa kazi mzuri ambayo ulifanya jana. Pia nafurahia sana kwa Assistant Chief kuja kuangalia venye kazi inaendelea pale na kushukuru sana. Na ukijua wewe yoyote ambao ulisimama na hizo vitu ambao mnaona mlichanga wakanunua, chochote ambacho ulitoa, hata kama ni shilingi 10, hata kama ni shilingi 5. Ninasema hivyo kwa sababu kuna mtu mwingine anajiangalia na anasema, ah, hasa nikipelekea Mungu unga moja si ni aibu? Si aibu, sababu Mungu ameona hicho ndio uko nacho na kweli umejinyima ukapeleka. Na kuna siku niliwafundisha kwamba usipofanya unataka nani afanye? Wewe ambaye Mungu amekubariki, usipofanya hiyo kazi unahitaji nani afanye? It is you who support to do that thing. Usiseme ati kuna mwingine mwenye atafanya. Oh, ah, ah. Mungu amekuweka hapo kwa sababu ya wewe kufanya hiyo kazi. Na uanga nawaambia kila siku, mtoto wa mwenzio akibarikiwa usisikie vibaya. Mtoto anapozaliwa usimchukie, sababu haujui kesho atakusaidia wapi. Sasa kama kazi yenyewe Pastor Prophet wa Synagogue Kenya hapo Mlolongo, hiyo kazi yenye anafanyanga hiyo, mimi nimetoka kule Siaya, kuna watu wametoka kule mbali, lakini anatuombea kwa neema ya Mungu tunaponywa, sababu ya ile grace yenye Mungu amelimpatia, kile kitu ambacho Mungu aliweka ndani mwake. Ako akienda kwa kunyenyekea kwenye Mwenyezi Mungu amwambie kitu kukuhusu, lazima Mungu asikilize. Ah, huyu ni caretaker wangu, huyu ni mtoto wangu, ameniombea kitu kuhusu Musa, so yake niachilie. Lakini kwa ile neema, yani kwa ile uzuri wa huyo prophet, anaongea na yeye na Mungu, then Mungu anarelease hiyo kitu kwako. So kile chochote unasikia kuwanaweka anatangaza kanisani ya kwamba anataka tumfanye, hakika simameni naye. Na wale ambao walisimama, wale ambao walisikia nikisema kwa mtandao, tusimame na watoto kama hao, na walisimama nao, Mungu aweze kuwabariki. Chochote ambacho ulitoa, kile ambacho ulinyima, na wewe mwenyewe ulikataa, ukaenda kupiga shopping kwa nyumba yako, wewe endelea kukula tu, lakini pia wewe hujui kwa watoto wako kesho utakuwa wapi, you don't know na nani atawasaidia. So unapomnyima si mbaya, na sisi tunakuombea mabaya, lakini hata kama ulitoa shilingi 10, Mungu akubariki sana. Mlifanya kazi mzuri, mnaona it's so painful sometimes. Yale maneno ambayo niliona jana, watu wanateseka huko nje, mtu atakuongea ni shida, Mtu hata kuongea ni shida, kuongea peke yake ni shida. Oh my Father, oh my Lord, wewe ambaye hujaokoka, tafuta safari ya kuokoka. Wewe ambaye hujamjua Mungu, wewe ambaye hujamjua Mungu, huku nje kuna shida, huku nje kuna shida my brother, huku nje kuna shida my sister, huku nje kuna shida. Wewe ambaye hujajifunza kusamehe, wewe ambaye hujajifunza kuomba msamaha, wewe ambaye hujajifunza kutoa, wewe ambaye hujajifunza kusimama na kazi ya Mungu. Na wewe mwenyewe mnasikia venye Biblia inatuambia, sikia venye Biblia inatuambia hapa. Kuna kitabu kingine baada ya kutoka kanisani nikaenda kwa kazi yangu nikaomba, nikafunua hapa mahali. Sikia kwenye kitabu cha Hesabu, I think ni Hesabu mstari wa 6 kuanzia 24. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akubarikie na kukulinda. Amesema mwanadamu akubarikie na kulinda. Ni nani Bwana? Akubarikie na akulinda. Sikia 25. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Unasikia mzuri? Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Hiyo 26. Bwana akuinulie uso wake na kukupe amani. Atakuinuliaje uso wake kama wewe mwenyewe kusimama na watoto mayatima hutaki, kusimama na vipofu hautaki, kusimama na viwete hautaki, kusimama na watoto wamama wasiojiweza hautaki, kusimama. My brother, si some Biblia. Ama wewe mau unanisikilizanga ninapoanza kuongea, ninapoanza kufundisha, sikiliza mpaka mwisho. Unasikia, ni heri mwisho wa kitu kuliko mwanzo. Usisikie mwanzo peke yake, sikia hii mafundisho itaishaje na nini ambayo utapata hapo, ni nini ambayo utageni hapo cha kukusaidia, ni nini? Kuna siku tulisoma hapa kitabu, sijui ilikuwa kitabu cha Samuel ama kitabu cha Zaburi. Oh my God, oh Mungu nisaidie tu. Mungu saa ingine nakaanga chini najiuliza maswali na nakosa jibu kabisa. Saa ingine inafikanga mahali Mungu nalia machozi, nalia tu machozi, na si machozi ya shida, bali ni machozi ya furaha. Ninapokumbuka ile ulevi ambayo nilikuwa ndani, ninapokumbuka ile ulevi ambayo nilikuwa ndani, ikifika saa 1 nimeenda kwa baa. Oh, maisha yangu nilikuwa nimeenda, lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu, siku moja akasema, Musa, Musa, enough is enough, you have struggled for long. You have struggled for long. Mungu akasema ya kwamba Musa, hiyo kiu ya pombe inaenda, ndio ile kiu ya pombe inaenda, ndio hiyo kiu ya pombe inaenda, ndio hiyo kiu ya pombe inaenda. Na kweli ikaenda tu, kweli ikaenda tu. Na naambia Mungu tu asante, ninaambia tu Mungu asante, naambia tu Mungu asante. Oh, oh Jesus, oh my Lord, oh Mungu, oh Messiah Lord. Aya, aya, wewe ambao unajisifu ya kwamba umeweka ma CCTV kwa nyumba yako, wewe ambao unajisifu ya kwamba umeweka sijui uko na pesa kwa nyumba yako za kulinda, wewe ambao unajisifu ya kwamba umeweka masoja kwa nyumba yako, umeweka soja kwa geti yako. Mungu, bila Yesu ni kazi bure. Na hata ikikapo kwa Biblia kitabu cha Methali kinatuambia kwamba usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui atakayozaliwa siku moja. Usijisifu kwa ajili ya kesho, sababu hiyo ni kitabu cha Methali 27. Usijisifu kwa ajili ya kesho, usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui yatakayozaliwa na siku moja. Oh my God, hiyo ni kitabu cha Methali. Oh my God, Mungu, sikujua haya, sikujua kesho yake, sikujua sitaacha kukuwa mlevi, sikujua sitaacha kukuwa malaya, sikujua sitaacha kukuwa mkora, lakini Bwana ndiye mchungaji wangu. Nikiwa na Bwana wangu siwezi Pungukiwa tena. Najua Bwana anipenda. I know that God loves me. Najua Mungu ananipenda. Wa Mungu ananipenda. Na nasema ni asante kwa wale watu wote ambao walisimama na watoto mayatima, mama viwete, mama wakongwe, vipofu pamoja na viwete. Ninasema ni asante na Mungu aweze kuwabariki. Hakika Mungu anawapenda. God loves you. Na utakaposikiliza hii maneno ambayo natamka, chukua Biblia yako soma. Ule ambaye hajaokoka, chukua hatua tu, chukua hatua ya kuokoka, sababu mambo ni magumu, nyakati ni za mwisho, mambo ni magumu, safari nayo imeanza. Safari 2026 ndio hiyo imeanza. Safari ya 2026 ndio hiyo imeanza. Utaambia nini Mungu kule ukifika Disemba? Utaambia nini wenzako ya kwamba ni nini ambacho ulitembea nacho mwaka wa 2026? Ndio hiyo safari nimeanza. Kitu ninafanya nawaambia hivyo, hakuna na jambo lililo gumu la kushinda Mungu. Hicho ni kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa 14. Ni neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Hakika hakuna tu, hakika hakuna tu. Wewe umebarikiwa na Mungu lakini unakataliwa. Wewe labda kuna mtu ambaye ulisaidia na ikafika mahali akakudisappoint, akaanza kukutusi kwa ile matoleo ambayo kwa ile kumsaidia ambayo ulimsaidia. Wewe labda kuna mtu ulisimama na yeye, kuna mtoto yatima ulisimama na yeye, lakini ikafika mahali huyo mtu wake akaanza kukutusi, akasahau venye ulimsaidia. Hakika nimekuja kukwambia kwamba usikate tamaa, usichoke. Wewe unapofanya kazi ya kusaidia mtoto yatima, unaposaidia mama mkongwe, unaposaidia kipofu, unaposaidia kiwete, hata ndugu yake ya kutusi, hata mama yake ya kutusi, hakika usikate tamaa, sababu aliye ndani mwako ndiye anakuongoza ya kwamba ukasaidie huyu mtoto, ukasaidie huyo mama, ukasaidie huyo mtoto yatima. Hakika wewe jiulize, kesho yako utakuwa wapi? Usijisifu kwa ajili ya kesho, sababu haujui lile ambalo litakayetokezea kwa sekunde inayofuata. Wewe ambao unanitazama, hakika chukua hatua yako tu. Labda kuna mtu alikukwaza kwa ile matoleo ambayo ulikuwa unatoa kanisani, kwa ile kusaidiza ambayo ulikuwa unasaidia. Nimekuja kuletea habari njema ya kwamba usikate tamaa, zidi kumtumikia Mungu tu. Wewe angalia ni nini ambacho, ni kazi gani ambayo unafanya na ni nani ambayo unafanyia. Haufanyii mwanadamu, bali unafanyia Mwenyezi Mungu. Wacha Mungu akakuonekanie. Usikubali hata asante ya ule mtu, usikubali hata ule mtu siku ya kesho yake pia akaweze kukusaidia. Hapana, kubali baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kubali ile anointing ya Mungu atakuja kuachilia kwako. Wewe ambao unanitazama na ulisimama na watoto yatima jana, ulisimama na mama wakongwe jana, ulisimama na kazi ya Bwana, ulisikia jinsi ambavyo mchungaji alinena kwamba, na ukasema hii baraka isinipite. Hakika nimekuja kukwambia hata kama ulitoa unga moja, Mungu alikuona. Hata kama ulitoa 15, Mungu hawezi kukuacha. Na hii mwaka 2026 is a great year for us, na tunaenda kuvuna matunda na tufurahie matunda kutoka kwenye Mwenyezi Mungu. Tufurahie kile ambacho Mungu ametumana, bali si kile ambacho kimetoka kwa mwanadamu. Kile ambacho kimetoka kwa mwanadamu ni kwa muda tu, na hata kwa mwanadamu anaweza kutusi kesho yake, lakini kile ambacho Mungu ameachilia, nimekuja kukwambia ya kwamba kile ambacho Mungu ameachilia, hata mwanadamu afanye namna gani, hakuna yeyote ambaye atakayerudisha nyuma. Na Mungu ndiyo njia ya uzima na hata milele. Nimeongea kwa furaha, nimehubiri kwa furaha, nikijua kwamba kazi ambayo mnaifanya, mnajengea watoto wenyu, mnaondoa magonjwa, mnaondoa laana, mnaondoa mikosi. Labda uko mahali hapa, kuna ex wako alikuja akakulia, machozi yakatiririka. Mungu anakupanguza hiyo machozi. Kuna rafiki yako alikulaani, Mungu amekupanguza hiyo machozi. Kuna mababu wa mababu walikufa zamani wakikulia, Mungu amekupanguza hiyo machozi kwa kile kidogo tu ambacho ulitoa. Himizo langu la mwisho ni kuambia tu kwamba labda ulikwazwa, ulisaidia mtu siku mwaka fulani, mwezi fulani, akakukwaza na ukasikia uchungu na ukasema tena sitaisaidia mtu. Nimekuja kukupanguzia hiyo hasira, ninakupanguzia hiyo hasira, ninakupanguzia hiyo hasira. Rudi katika ile njia yako ya matoleo, rudi katika ile njia yako ya kusaidia. Wewe simama na kazi ya Mungu, si haufanyii mwanadamu, unamfanya kwa kumpendeza Mungu, bali si kumpendeza mwanadamu, si kupendeza jirani yako, si kupendeza kuhani wako, si kupendeza mchungaji wako, bali unafanya kazi ya Mungu kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Asante Yesu, asante Mesia, asante Rabii, asante Makai. Mungu uliyesaidia Joshua, ukasaidia Kalebu, hata mimi nakuhitaji. 2026 is a great year for us. Ah, my Lord. Mungu unapozuru wengine, unapobariki wengine, Baba, nakuomba usinipite. Asanteni sana na kwa kazi njema ambayo mlifanya kwa kusimama.